Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Siku ya leo tutaendelea na mahubiri yetu ambayo tumeanza muda kitambo juu ya familia wala juu ya ndoa, na tutaendelea na mahubiri hayo hata leo. Tutasoma neno kidogo, kwa sababu tutaongelea zaidi juu ya zawadi kama ishara ya upendo. Zawadi kama ishara ya upendo. Ndiyo, kuna wengine wanaweka zaidi zawadi mbele. Kama sikupata present hapo kabisa, present hapo kabisa, unaona kwamba vurugu. Kama mtoto baba hakumnunulia present wakati ana feel inakuwa ni shida. Lakini sisi wamoja tumezaliwa hatukujua mambo kama hayo, haikuwa inatuvuruga sana. Sisi hatukuwa na present, hatukuwa na present yoyote, hatukuwa tunapewa zawadi yoyote. Basi ungepata basi hata neema mama wala baba kumbuke kwamba umezaliwa siku fulani basi. Ungepata hata basi hiyo neema akumbuke kwamba mtoto wangu amezaliwa tarehe fulani, akwambie basi hongera kwa siku kuu. Lakini hayo yote hayakukuwepo. Hayakukuwepo kwetu sisi ambao tumezaliwa sijui vile tumezaliwa vijijini sijui. Lakini wengine ambao wamezaliwa sijui sehemu nyingine nzuri, labda walikuwa wanapata kwa neema, lakini kusema kwamba kila mwezi kama iko na watoto 10 watafanya sherehe ya huyu, mwezi kesho afanye sherehe ya huyu, wafanye sherehe ya kwake, hiyo muda hawakuwa nao. Hii tunaenda sasa, tuko tunaenda na muda wa kisasa. Tuko tunaenda na muda wa kisasa. Tunafuata ulimwengu jinsi unatupeleka, nisi tunaenda huko. Jinsi ulimwengu unatupeleka na ndivyo tunaendelea hivyo. Tunaona hata mahubiri kwa leo wengi wanatamani kuyafata nyumbani kwenye YouTube kuliko kuyafata kanisani. Hiyo ni muda tunaikimbilia. Na hata kweli tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu naye ametusaidia kupata hizo njia zingine za kusema kwamba tunaweza kutumia mahubiri kwenye njia ya YouTube, tunaweza kutumia mahubiri kwenye njia zingine kwenye Facebook na Twitter na zingine pia. Hiyo ni neema. Lakini zamani hii haikukua. Watu walikuwa wanafuata redio, haujui na mwenye anaongea na kufanana namna gani, haumjui. Unasikia tu ni kwenye redio. Na mtoto hapa akifanya fujo inakuwa ni makelele mikofu pa. Hey, mtoto asifanye fujo huko unafuata mahubiri. Ni lazima kuwe kimya. Lakini sio hivyo kwa leo. Tuna neema ya kuweza kukaa nyumbani unafata mahubiri yako vizuri bila kuingia kanisani na unaokoka. Nikumshukuru Mungu. Sasa ujifikiri kwa hii corona ambaye imetushambulia tungefanya namna gani kama kweli hakungekuwa njia zingine za kuzitumia kwa kuhubiri maneno ya Mungu? Ilikuwa ni vigumu. Watu wengi tayari labda sijui hawangepata hata neema ya kusema kwamba mniombee wala kusema kwamba wamkumbuke Mungu. Atatumia njia gani? Zamani hatukuwa na simu. Simu hazikuwepo. Na mtu kama alikuwa na bahati unaenda kukabini technique. Yaani simu inawekwa kwenye kabini pale, tunaweka faranga ndani pa. Na kama umepata neema. Unaweka ungali unaweka krona moja, imeenda pufu.
Lakini leo kila kitu tunakaa kwenye simu, unaona kila kitu, una sijui mtoto mmoja aishakuwa na maapp sijui 20, zaidi ya 30. Mtoto mdogo hayo. Hayo yote yanakuja na ulimwengu wa kisasa na tunaendelea kuufuata. Zawadi kama ishara ya upendo. Basi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 29. Kutoka 35:29. Neno la Mungu linasema nini?
Neno la Mungu linasema, Wana Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Hawa ni wana wa Israeli ambao walimtolea Mungu sadaka ambazo walikuwa nazo. Walimtolea Mungu zawadi ambayo walikuwa nazo. Wakaleta mahoro, wakaleta sijui vitu vingi zaidi, wakampelekea Mungu. Kwa nini walimtolea Mungu sadaka hiyo? Je, ni kwamba Mungu alikuwa anakosa sadaka? Mungu anakosa sadaka?
Hapana.
Na tunapotoa sadaka, kweli Mungu anachukua sadaka anaitumia, anaikula?
Hapana.
Mnaambie mkati yenu mwenye alishakaona Mungu anakuja, anampatia Mungu hii sadaka nimekupa, na ukaona Mungu akaichukua akaenda kuitumia. Hamna. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hapa wana wa Israeli eti wakaleta sadaka za kumupa Bwana kwa moyo wa kumpenda. Moyo wa kumpenda. Eti wote wanaume na wanawake ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Wangemjengea Mungu kanisa, wangemjengea Mungu sehemu ambapo kabisa watakuwa watu wanakusanyikia, wakatoa sadaka mbele za Mungu. Si kwamba eti Mungu alikuwa anahitaji mali yao, eti kama sikumupa Mungu hii Mungu hataishi. Eti kama sikumtolea Mungu, Mungu nimemnyima mali yao itakomo. Hapana, hujamnyima kitu. Mungu mali ambayo unayoyatumia ni mali yake. Mungu hakosi kitu. Mungu ana kila kitu. Tunapotoa tunatoa kwa kumshukuru, kwa kusema Mungu asante kwa sababu tumepata neema hii kufika mbele zako, tumepata neema hii kubarikiwa. Acha basi na sisi tukutolee hii kwa kukutukuza. Ni kumtukuza Mungu. Lakini si kwamba tunatoa kwa sababu eti Mungu aende atumie pesa hizo. Hapana. Ni pesa tunazitoa kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Tunataka kusema kwamba katika ndoa, wakati watu wanafanya harusi, wanatoa, wanapeana pete. Pastor anasimama mbele, anasema kwamba ndiyo ni wakati wa kupeana pete. Na wakati pastor anasimama pale anasema kwamba hii ni mfano au alama ya nje inayothibitisha kwamba huyu mtu ni mtu wa mtu. Tunapompana pete, yani inathibitisha upendo kutoka ndani, kusema kwamba huyu mtu ambaye nimempa pete, na tunaifanya mbele za watu ili watu waone kwamba huyu mtu tangia leo ni wa mtu. Huyu mtu tangia leo, kama ulikuwa unacheza naye, usicheze tena naye, huyu ni mtu wa maua. Tafadhali, maua amemfunga, usicheze naye. Na mbele za watu na mbele za Mungu. Na hiyo inahakikisha kwamba mtu anaonyesha upendo wake mbele za yule mtu kwamba tangu leo nimekununua. Wewe ni wangu.
Sokoni kwamba huyo anauzishwa. Hautasema huyu naona huyu haya hapana pete huyu labda wangali wanamuweka kubei. Haiko kubei, bei yake tayari walishamnunua kwenye mtu, kuna mtu ameshamnunua. Huyo mtu ni wa watu. Na unataka kuonyesha kwamba mbele za watu wajue kwamba huyu mtu ni wa mtu, sio tena mtu wa kucheza naye. Huyu mke sio mke tena wa watu, ni mke wa mtu fulani. Na hiyo unaihakikisha mbele za watu wajue kwamba huyu mtu ni mtu wa watu. Na mbele za Mungu nahakikisha na kwa moyo wako wote ya kwamba unamtumaini yule mtu na unamwamini, unampa uaminifu wako wote. Sijui kama unaweza kumpa mtu uaminifu kwamba ukijua kwamba huyu mtu ni muuaji, lakini unaenda unafuatana naye. Sijui. Huwezi kumfuata. Hapana. Unajua kwamba huyu mtu ni mtu mzuri na ulikaa naye ukaona moyo wake, ukaona upendo wake, ukasema kwamba huyu ndiye mtu kweli wa kweli nitaishi naye. Na ndio maana unakubaliana naye kusema kwamba ndugu, kwa moyo wangu wote najitoa kwako. Wewe tangia leo ni mali yangu, na wewe pia na mimi pia ni mali yako. Na hapo mnasaini. Na ndio maana wanawauliza kama unakubali kumtii na kukaa naye maisha yako yote. Ukikubali ndio, basi wanakupa kalamu, hapatia saini. Unapotia saini, yani unasaini mbele za watu na mbele za Mungu. Ile mambo mengine utaenda chini chini kwa chini wasema hakuna, mimi sijawahi. Umesaini mbele za watu na mbele za Mungu. Na Mungu anahakikisha, anajua kwamba huyu mtu ninamjua kwamba huyu ni mtu wa fulani. Na hiyo ni lazima uheshimu na ni lazima watu waheshimu pia. Na sasa ukishakuwa na pete, kuna watu wengine wanajaribu, wanapenda kabisa kama kweli amemupa pete mke wake, anataka kwamba ile pete aitumie sehemu yoyote yuko anatembea. Ukiiweka chini unatembea hivyo, anasema kwamba anaona kwamba unamkwaza kabisa, yani umemvua. Umemvua. Atakuuliza kwa nini hauna pete, na utaleta masababu zako nyingine, lakini atazunguka atakuuliza kwa nini. Watu wao wako hivyo. Anataka hakikishe kwamba ile kitu unakivaa na ajue kwamba kweli unathibitisha, unahakikisha kwamba ungali naye. Kila siku anaona kwamba ungali naye. Kitu kingine unaweza kuacha, lakini pete amekupa hiyo, anakuambia kwamba hiyo ni kitu bwana, kiko mbele zaidi. Hiyo inafika kwa wamama wala kwa wababa pia. Yaani hiyo vitu vingine unaweza kuacha, lakini bwana pete bwana isisahaulike. Na kuna wengine kama sisi ambao tumezoelea hivyo, haisemi kitu. Labda kuna wengine wanafikiria kwamba labda mtu kama hana pete ndivyo eti atavamiwa tu na watu njiani ovyo ovyo tu kwamba huyu inaonekana kwamba si wa mtu, eti ndio atavamiwa vamiwa tu. Hapana. Mtu havamiwi, na ukivamiwa ujue kwamba umevamiwa kwa sababu ya mwenendo wako mwenyewe. Jambo la muhimu yani ni kutii sheria wala kutii yale ambayo mmekubaliana nayo, inatosha. Si vibaya, na mimi mtu anaweza kununulia nayo naweza kuivaa, si kwamba siwezi kuivaa, hapana. Ninaweza na mimi kuivaa, nilikuwa naivaa, lakini nilivaa muda mrefu nikaona mpaka ikaanza kukata mkono. Basi na kazi ya kwamba Inabidi kila siku kama natumika ni lazima niivue. Nikimaliza kazi tena ndo niivae. Sasa ikawa kazi nyingi. Hiyo nikasema wewe unapumzika, tunaachana na wewe. Basi kama Marongo atanipiga njiani akinikuta asema kwamba basi wewe hauko tena mtu wangu, unaona kwamba unanivua, hiyo inakuwa ni yake. Lakini naona kwamba na yeye hiyo huwa haimchukui muda mrefu. Anajua kwamba uaminifu wangu kwake uko pale pale. Na mimi pia naamini vivyo hivyo. Na hiyo haiwezi kutia shida yoyote. Unaona kwamba kweli kuna watu ukikutana mke ambaye anaweka zawadi mbele zaidi kuliko vitu vingine, ujue kwamba ni lazima utimize. Na kuna baba naye pia anapenda zawadi sana. Kama hapati zawadi, ujue kwamba kabisa anaona kwamba hapendi. Na wewe pia kama unakutana na mtu kama huyo, ni lazima ujue kwamba huyu ni mtu mwenye kupenda zawadi. Kuna mtu zawadi ni kitu ambacho anaweka mbele sana kuliko mambo mengine yote. Kusema mapenzi yaendelee ndani ya ndoa, yaonekane kwamba anapendwa, kwanza ionekane wazi. Neno la kwanza anataka uonekane wazi kwamba anapendwa, na ionekane mbele za watu, uonyeshe kwamba huyu ni mke wangu nampenda. Kuna wale ambao wanapenda watembee na wake zao, na si kwamba mke atembee hapa mwingine yuko hapa, wanaenda wanashikana hivi. Hey. Kuna watu kama hao. Nataka kama wakitembea njiani ni lazima washikane mkono. Kama hawakushikana mkono, hiyo siku na safari inaishia hapa. Mmoja anarudi nyumbani. Hey. Nasema kwa nini hautaki nikushike mkono? Yaani hapa hautaki watu wajue kwamba mimi tuko na wewe. Si ndio hivyo? Hey. Yaani hapa unataka kuonyesha kwamba hawa watu wanatembea tu lakini haiko wa mtu, hawako pamoja. Ndio maana hautaki nikuguse, hautaki kunigusa. Unakuta watu wanatembea, mmoja yuko kule, mwingine yuko huko. Labda unakuta mwingine mmoja yuko mbele, mwingine yuko nyuma. Kuna mtu atakulazimisha, atakwambia bwana, kama utatembea unasema tuondoke na mimi na wewe, ndio ni lazima tushikane mkono. Sasa kitakachowaachilisha labda mkutane njiani, mkifika kama sokoni ambapo kuna watu, basi mnaachana kidogo, kila mtu anapita tena kule mnakamatana. Huyu anataka uonyeshe wazi kwamba unampenda. Na kuna wengine hawataki kutembea na wake zao, wanawaficha. Sijui ni kwa kama ni kwa sababu hawawapendi, kwa sababu sijui ya jinsi wanawaona, jinsi walikuwa mbele haiko tena ndivyo walivyo. Sijui kama alishapata mwingine, sasa nataka kuficha kwamba ana mke, wasijue kwamba ana mke. Sasa anamfanya kama vile ni mama tu wa nyumbani, asijulikane kwamba ni mke wake. Ndio wanafanya hivyo. Hawataki kabisa, hataki kusikia kwamba bwana, hata wanatembea wakikutana tu njiani ni jambo kama hawajuani. Kuna watu kama hao. Nataka ninakutana na mie wapi? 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 Nyumbani. Kuna wababa wa hivyo. Na kuna wengine wa mama nao wa hivyo. Hawataki kuonyesha anatembea na mume wake, lakini hataki wajue kwamba huyu ndio mume wake. Hatungeenda na wewe sasa wapi? Mimi na wewe wapi? Hapana. Baki nyumbani. Nitaenda peke yangu. Tuende na mimi hapana. Anajua sababu kwa nini hataki ujulikane mbele za watu. Ana siri yake ambayo hataki ijulikane mbele za watu.
Na hiyo ni hatari kabisa katika maisha ya watu. Ni hatari katika maisha ya watu. Watu wanapenda kabisa upendo ujulikane mbele za watu wote ya kwamba hawa ni wapenzi, huyu ni mke wa fulani, huyu ni mume wa fulani, ijulikane. Na kuna wengine hawajali mambo ya sijui ya zawadi, umnunulie usimnunulie, haimupi kitu. Kitu anatafuta tu, anataka upendo tu, uonyeshe kwamba unampenda. Sawa. Unaweza kumpa zawadi siku napenda, haimupi kitu. Lakini kuna mwingine ndugu, kama umeenda safari, anajua kwamba umetoka, ulienda sehemu, unarudi nyumbani, kitu cha kwanza anakuja kuangalia kama umekuja umemnunulia kitu. Nasubiri, nafikiri Filomena, si papa iko Kongo, siku atarudia. Sasa mtaenda kumpokea, kitu cha kwanza mtauliza ni nini? Siku ya kwanza nafika, kitu cha kumuuliza ni nini? Ni zawadi. Na hiyo ndio itaonyesha kwamba baba alikuwa safari. Alikuwa safari. Lakini akirudi bila zawadi, basi hatakuwa tena papa, anakuwa ni kipapa. Watoto wanasema haiko tena papa, ni kipapa. Kwa sababu ya nini? Eti hawakupata zawadi. Sasa kama watoto wananungunika hawakupata zawadi, sasa mama itakuwaje? Mama itakuwaje? Mama naye anasubiri aangalie kwamba ameletewa zawadi. Sasa anakuja kujikuta msakosi hakuna kitu. Baba alikuja ananunua tu suruali yake, sijui shati yake, sijui kila kitu chake tu. Kama alimpokea mara ya kwanza, siku nyingine akienda safari hataenda kumpokea.
Yo.
Ndio najua kwamba naenda kumpokea lakini hamna kitu changu.
Aniletea kitu.
Sasa ameniletea nini?
Na baba ananiletea zawadi.
Nimpokee kunini yake tu.
Hiyo ni kwa
Nitampokea kunini yake? Ameniletea nini? Haiwezekani. Haiwezekani umpokee tu na hana zawadi. Unataka iwe kidogo lakini na wewe umeipata. Na wewe umeipata. Na hiyo inahakikisha kwamba kuna upendo ndani yako na yule mtu ambaye alikwenda safari na akarudi. Na ni hivyo, sadaka, zawadi ni kitu sana cha maana katika familia, katika ndoa. Ujifunze, hata kama kuna watu wengine ambao kweli wanasema kwamba wana shida, hawajui zawadi namna gani, hawajui kuchagua zawadi ambayo watampa mtu mwingine. Si kitu kigumu, ni lazima kujifunza. Ni lazima kujifunza. Jifunze, sio kitu, sio kigumu, sio vitu vigumu, hapana. Kuna vitu vingine vinaweza kuwa vilikuwa vigumu, lakini unajifunza kutoka kwa wengine. Unajisikia mtu anajinuna nuna ndani ya nyumba. Mama mmoja akasema, eti mume wangu mimi siyaonaka hata siku moja anakuja na zawadi ananipatia, na wala haninunuliaki kitu. Baba huyo, baba yake mume wake akasema, bwana, mimi tangu nimekomaa, tangu nimezaliwa kwetu, hakuna mtu alikuwa ananipatia zawadi.
Yo.
Hakuna mtu alikuwa ananipatia zawadi. Nilizaliwa sijasikiaga mama yangu wala baba yangu anakuja present, mlipata, ulifila, ulieneza miaka, zawadi yako hii. Sikuipataga hii. Sasa ulikuyaga kunifuata juu nilikuwa nakupatia tu mazawadi. Mimi sio mtu wa mazawadi. Hiyo sio kazi yangu, mimi sijui kutafutana mazawadi. Hiyo mimi hakuna kabisa, haimo.
Mimi sio mtu wa zawadi. Uliponifuata ulinifuata ni mimi, haukufuata zawadi. Sawa? Zawadi si ni mimi. Sasa zawadi gani nataka? Mimi mwenyewe si niko mara. Nani alikuwa ananipatia zawadi? Wala wewe unanipatiaga zawadi? Baba fulani si mimi nafanyaga hata kidogo na nanipatiaga. Sasa ni kwa nini? Hiyo sio zawadi unanipatiaga. Aha. Mke hata wakati hata nakupigia chakula na kupatia ni zawadi. Huwezi kushukuru. Na hiyo sio zawadi. Hiyo ni haki. Napaswa nile naye nakula. Hiyo sio zawadi. Mimi sina muemeleaka. Naye akasema sina mimi namuemeleaka. Sasa anataka zawadi gani tena ni? Mimi sina muemeleaka jamani. Ni vigumu. Kuna watu wamezaliwa hivyo, wana ugumu kweli wa kupana na wana ugumu wa kujua kwamba kweli kuna kitu ambacho na mimi naweza kukifanya kikamgusa mtu mwingine. Watu kama hao wako. Paulo ukisoma Wakorinto 8:7 hadi 8, Paulo anaonyesha wana wa Israeli jinsi anaandikia wana wa Korinto, yani waumini wa Korinto, jinsi ya kusaidia wenzao wa Israeli kipesa, kuonyesha kwamba wenzenu wana shida, wanahitaji msaada wenu, na msaada wenu ni pesa, msaada wenu ni zaka, ili kazi ya Mungu iendelee mbele, wanahitaji msaada wenu. Na akawaambia kwamba ninawahitaji kuwasaidia, si kwamba nawashurutisha, lakini kwa hiari yenu. Kwa hiari yenu. Ndio maana aliandika eti, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sisemi wala sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine. Nijaribu unyofu wa upendo wenu. Amen. Anataka kuwaonyesha kwamba wenzao wana shida. Kweli mnatuamini, kweli mnanisaidia, sijakataa mimi Paulo, lakini kumbuka zaidi wenzenu nao ambao wana shida, kwa sababu msaada wenu utawasaidia na utawabariki. Katika kutoa tuwe tunajua kwamba kutoa kuna baraka. Tunajifungiaga baraka sisi wenyewe wakati hatumtolei Mungu, na wakati labda mtu wa ndani hatumupi zawadi. Unatumika kazi, mke wako tangu umetumika haujaenda sehemu ukaja hata na kiatu ukamnunulia ukampa hii ni zawadi. Tangu umetumika mke anaona tu unaenda unatoka unaenda unatoka, unahesabu kwamba mimi naemeaka tu, mimi naemeaka, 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 mapasha yote ya nyumba mimi naifanyaka, hakuna kitu chochote kile. Hapana, ile haitoshi. Ile haitoshi. Anataka na wewe siku moja ambapo unatoka sehemu bila kumwambia, anaona basi hata kamfuko unakuja nako mbele, anasema, unamwambia hii ni zawadi yako. Hii ni zawadi yako. Atakapoifungua anashangaa, anajua, ulijuaje kwamba hii kitu nakihitaji? Kuna surprise mtu anamfanyia mtu, na ule mtu hakukuwa anategemea, nafikiri labda ni kitu kilitoka Mungu alikuonyesha usiku kwamba hii kitu anakihitaji. Kumbe hapana, ulimfuata mnamo siku za kutosha. Unasikia mtu uko unasema tu kwamba na mimi hii kitu ningepata. Wala unaona mnazunguka naye kwenye sehemu za simu. Kuna simu moja nakimbiliaga sana, nagusa, anaangalia angalia, hata sema anarudisha. Sasa niwaambie nyinyi wa baba wala wa mama ambao hamjui kuchagua zawadi ambayo mnampa mtu. Jaribu kumsikiliza mtu ambaye mnakaa naye. Labda unasikia tu Ningelipata nyama kweli na siku na siatumia hata siakula nyama. Mtu amejisemesha tu vile. Anashtuka siku tu nakuja na ile nyama mbele, anasema, ulijuaje? Nilisikiaga tu. Ile kitu anahesabu kama vile ni zawadi. Anaona kwamba unampenda, anaona kwamba kweli unamsikiliaga shauku. Unajua kwamba hii kitu anakitamani na anahitaji kukipata. Jaribu kumsikiliza tu, wala jaribu kutembea naye. Unapotembea naye unaona anaingia sijui msoko, kitu ambaye anakimbilia fasi ya wamama, anaangalia kanguo ka hivi ka hivi, hata sema anaangalia anasema lakini iko bei. Unaona narudi. Najua wamama nao wakati mwingine pesa zao zenyewe wazitoe hivi. Kama mwingine anazitoa sawa, lakini ni za kwake, azitoe hivi. Anarudia kwanza, anaangalia bei, anaangalia, anasema hapana. Anarudisha. Anamuuliza, hautanunua? Hapana. Iko bei. Nguo ya hivi nitaibeba wapi? Hapana, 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 hapana. Unasikia, lakini hakutaka kukuambia umnunulie, lakini anataka kuonyesha tu kwamba ni bei, anaangalia, lakini ujue kwamba alikuwa anaipenda. Anaipenda, lakini anaogopa kukuambia kwamba ununulie hii nguo kwa sababu utalalamika. Anajua utalalamika, anasema hii nguo ya hiyo bei, na wewe mwenyewe, yeye mwenyewe alishaiogopa. Unamwachia, unaacha. Sasa subiri siku unapofanyikiwa, unapita hapo, unamnunulia ile nguo, unampelekea. Atashtuka, atasema, kweli ukatoa pesa kununua? Ndio. Na hiyo itaonyesha kwamba unampenda. Wala unapita sehemu ya simu, unaona kila kitu anapita, anazunguruka, anaacha, anazunguruka. Mr. Spora tu, Mr. Spora, takuwa na spora pole pole. Unaona, takuwa na spora tu. Anapita. Ujue kwamba ile kitu anakipenda. Kuna watu wa hivyo hawasemi. Kuna watu ambao mnaweza kuishi nao, hawezi kukuambia kwa kinywa chake kwamba ninunulie kitu fulani. Kuna watu wa hivyo, lakini si kwamba hatamani kitu, anakitamani lakini hawezi kusema. Lakini anataka sasa wewe peke yako ujifunze, ujiulize na ufikirie kwamba iwapo huyu mtu naishi naye hasemi, lakini naye kuna wakati mwingine ana mahitaji. Ana mahitaji. Na ujue jinsi ya kumsaidia kumtimizia yale mahitaji. Na utakapofanya hivyo itafurahisha sana. Na kumpa mtu zawadi, kuna wengine wanafikiri kwamba kununua vitu vya bei nyingi ndio kumpa mtu zawadi tu. Hapana. Zawadi, kuna njia nyingi za zawadi. Hata maua hii ambayo yuko nje kule, ukiyafunga mzuri, ukiyakunja kunja, kama mke wako ni mtu ambaye anapenda maua, hey, ingia porini, kata kata vizuri, kata vizuri, yafunge vizuri, na iweke, chora vizuri, weka karatasi pale kuonyesha kwamba miti ya tati, unaweka, unamola, unaweka, unaweka, unafikisha mbele, hata na kwamba wow. Yeah. Si unasikia? Kama ni mtu mwenye anapenda maua,
Yeah, ni kweli.
akiyaona anasema kwamba kweli Mungu akubariki. Hey, najua nyinyi wa Afrika ni vigumu. Mpatie maua. Ya kazi gani sasa?
Afadhali amletea bitoki.
Maua ya ugali.
Unaona? Maua ya nini sasa?
Itakauka.
Lakini msedua akiona mtoto wake anamletea maua, yani hapo anaona kwamba hiyo siku Mungu atashuka. Anaona kwamba Mungu atashuka. Ukichukua maua unamkumbuka siku fulani unampelekea, anasema kweli Mungu akubariki. Mungu akubariki. Lakini sisi ambao tumetoka Afrika, hiyo bwana, nitaifanya nayo kazi gani? Tuna vitu vingine ambavyo na sisi ambavyo tunavipenda. Kumpa mtu Zawadi si tu mpaka inunue pesa nyingi. Unaweza kupita mule msoko ukanunua hata kasokolati kidogo hivi, ukakumbuka ukampa mtu akafurahi sana. Kanunua kunaona ngapi? 10, 20. Anaona kwamba kweli unampenda. Kuna wengine wanaweza tu kuchora. Anachora mke, anachukua karatasi, anachora, anaweka pale kila kitu, anamaliza na anafunga, anaweka, anampa mke wake na anaandika pale kama nitieta sijui nini, anaandika vile kama roho yangu nakupenda sijui. Anampa, anaona kwamba ni zawadi, anaona kwamba mume wangu ananiinua, ananiweka juu.
Amen.
Amena.
Amen.
Sio tu mpaka vitu vya kununua pesa nyingi, hapana. Tu vitu vidogo tudogo tunaonyesha kwamba ule mtu na wewe unamkumbuka na unampenda. Hiyo ndio shida tunakuwa nayo zaidi zaidi kwetu Afrika. Ulikuwa unakuta wamama wanatoka wanaenda kwao kwa sababu eti mume wake hakumnunulia nguo siku ya Noeli, eti mume wake hakumnunulia sijui kiatu siku ya Bonane. Hapo ndoa zinavunjika. Afrika ndoa zinavunjikaga juu ya hii.
Juu ya nguo.
Juu ya nguo ndoa zinavunjika.
Na watoto. Na watoto. Mama.
Ndoa zinavunjika siku ya Noeli ya Bonane. Kama wengine wa mama wananunua nguo sijui wanaziita namna gani, kama ni mawaksi, kama ni maholande, yeye hakuipata, basi mume hiyo siku halali, hapumziki, akizunguruka zunguruka anasema na wewe niko mwanamume gani? Na wewe hauko mwanamume utasema namna gani? Na wewe unasema uko mwanamume mbele ya watu. Hauko mwanaume. Sababu ya nini? Hakumnunulia nguo ya samani. Anataka kwamba mume wake amnunulie nguo ya samani na aweke juu na aoneshe kwamba kweli ninamuinua mke wangu. Na yeye anatembea mwanawake mama wengine anasikia kwamba anajisikia kwamba naye anainuka. Iko na kilo. Unaona? Sasa hizo kabisa zimevunja ndoa nyingi. Na wengi inasababisha wababa wanafungwa kwa sababu ya nini? Juu ya hiyo. Hana uwezo, lakini anafanya nguvu yote kwenda kukopesha pesa kwa mtu ili amfurahishe mke wake, na zile pesa hatazipataka, na mwisho anakuja kufungwa kwa sababu ya nini? Ya nguo. Sasa mama asaisha ivala nguo miaka sijui miezi ngapi. Sasa akiona baba hatoi, ndio namuona ndio wa kwanza kukimbia. Basi unakuja kudharau mume wangu juu ya nguo. Kwa yako hii. Sasa mimi nilikununulia nguo. Nilikununulia nguo? Sikuwepo. Baba hauwezi kutudharau juu ya nguo, chukua nguo tume. Mume wako angelijua kwamba hana uwezo, hangelikuja kuniazima pesa, eti atakununulia nguo yenye hamna nao uwezo. Wengine wanaenda kwenye maduka wanachukua deni, wanampa, wanapelekea mke wake hivyo hivyo. Ni huzuni sana. Ndoa haziwezi kujengwa kwa hiyo, hapana. Kama hamuna uwezo, tumia ule ule uwezo mchache ambao mnao ili kila mtu aridhishe mwingine. Na hiyo ndoa zitakamilika kweli kweli. Jaribu kuuliza. Kuna wengine wa baba hawajui atamnunulia mke kitu gani. Anaweza kumuuliza siku za kutosha, unatafuta nikununulie, sina, sisemi kitu. Ananyamaza. Anasema basi mimi simnunulii. Kama asemaje? Asemaje? Ndiyo, mtu ambaye utanunulia zawadi, usiende tena kumuuliza.
Yo.
Usiende tena kumuuliza. Hapana. Jibu atakupa, wewe nunua tu kenye unapenda.
Ne.
Ndio hivyo ndio jibu atakupatia. Nunua penye unapenda. Wala mimi sihitaji kitu. Ndio maana Filomena wanafanyaga surprise kwa mama, kama watamnunulia kitu wanaangalia, wanazunguruka, wanazunguruka, wanaongea, wanaongea na mwenzake pale, wanaenda wanamnunulia mama kitu, wanampelekea, mama hajui, anaangalia, wow. Ni ya kwangu, ni ya kwako.
Walishajua kwamba mama anapenda kitu fulani. Hiyo natoa ni mfano, lakini sijui kama mnavifanya.
Tunaifanya
Wakiwa wanaangaliana wawili sasa.
Ni kiroho.
Sijui kama mnavifanyaka, ni mfano tu.
Ni kweli.
Unaona?
Au kweli.
Kweli.
Yo, bashafanya.
Aha.
Unajua.
Si unasikia?
Niseme kweli wewe.
Eh? Nilikuwa sasa vile nilikuwa ndani kabisa.
Roho ikuongoza
Hivyo. Na wewe baba, kama unajua kwamba hauwezi jua kitu ambacho unaweza kumpa mama, uliza watoto. Mama anapenda nini? Mnajua kama mama anapendaga nini? Watakwambia mama anapendaga kitu fulani. Wao wanajua. Watoto waisha kuwa wakubwa wanajua sana mama anapendaga fulani. Wala kama hauna watoto uko ngana watoto wadogo, jaribu kuuliza mtu wa karibu zaidi na mke wako, awe ndugu yake, awe demai yake, wanajuana sana. Atakwambia siri, au ukimnunulia kitu fulani atafurahi sana, kama hauwezi kutafuta zawadi peke yako. Wala uwe kama vile mimi nafanyaga tu. Juu wakati mwingine naenda tu natoa faranga naweka envelope kwa shughuli.
Eh.
Basi inatosha. Wala naenda nanunua present kuti na kamata kuti na mpatie. Sasa lingine huko atajijua mwenyewe.
Hiyo argent de poche bado ni poa.
Unaona?
Hiyo ni sawa.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini?
Watauza kana
Mimi sijui kushinda kujua kwamba hii kitu labda nitaenda kununua nguo na naambia kanjoni nilikuwa nakupenda hii. Sasa pesa nishazirudishia nini?
Usenga na ya rangi napenda.
Wala hapana, nipatie na kivito nirudishe nguo nichague nyingine. Sasa hiyo haiwezekani.
Haina tena pesa.
Nipe kivito.
Hiyo
Naona zunguka zunguka sema hai nilikuwa naipenda hii. Nipe kivito.
Niende badilisha.
Anataka kufanya nini? Aende badilishe. Kwa nini unakuwa unamchagulia?
Hatari kweli.
Hii anakuambia hii haiko tena Afrika, haiko tusha kwa Ulaya. Kwa nini unaenda kunichagulia? Nachagua kitu napenda peke yangu.
Siku ya pili
Na wewe unajinyima, unanunua kitu unajua kwamba hii mke wangu ataipenda kweli kweli. Na kaka rangi nakapenda sana. Lakini anakuambia bwana we, mimi hiyo sipendi, nipe kivito. Na tulifuata bahati huku, ukinunua kitu hata ipite mwezi utakirudisha. Lakini kwetu Afrika ulishaweka mkoba na franga alishazikamata na mfuko.
Marchandise vangi.
Hilo hello.
Sasa atakwambia kuna venye ushaenda ipendeza.
Bye bye. Usilalamike tena kwamba papa. Nakumbuka kama siemelea watoto nipatie basi franga nguo yako. Nakwambia wewe tulishamaliza. Pesa zimeshaingia mfuko, hazirudi tena.
Stock.
Ondoka na uende. Usije kuniletea makelele hapa. Basi unachukua njia unaondoka vizuri vizuri sana.
Na unyoe
Na usifike mbele, hapana papa nilikuwa nasahau, hapana ningebadilisha basi karangi nikamate hapa. Tulishamaliza. Na vinaishia hapo. Lakini huku tunapata ile neema ya kusema kwamba utabadilisha na unabadilisha. Hiyo ni neema kubwa. Sio wote ambao wanayoipata. Basi mke wala mume anapenda kupewa zawadi. Hakuna mtu anachukiaga zawadi. Iwe kidogo, iwe kubwa, kila mtu anapenda zawadi. Kila mtu anapenda zawadi. Basi kwa hiyo tunataka tumalize, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 25:14. Tusikie neno la Mungu nasema nini? Ndiyo, kama mawingu na upepo pasipo mvua, ndivyo alivyo yeye ajisifiaye karama kwa uongo. Ndiyo, unajua kuna wengine wanatoa zawadi ambazo wanakubali kwamba watatoa zawadi ambazo hata watazitoaka. Usiwe mtu wa kuona unadanganya, hapana.
Kuna watu wanatumia mdomo kuonyesha kwamba mke wangu na mimi aone kwamba nitampa. Maahadi zenye hazishaki. Unakubali hii mwaka ulisema nitakununulia kitu fulani. Anasubira, anaandika. Wewe unafikiri kwamba ulikuwa unatania, lakini yeye tayari ameshaweka sehemu. Aliniambia kwamba atanunulia kitu fulani. Neno la Mungu nakwambia kwamba ujitahidi usiwe mtu mwenye kutoa maahadi ambazo hautazitimiza. Hapana. Ni kama vile tunaangalia kweli mawingu, unaona mvua, unasema mvua itanyesha. Upepo pupu pupu, unasema inakuachisha na venye ulikuwa unafanya, unakimbia, unakunja kunja vya manguo sijui eti mvua itanyesha. Eti na mvua haitanyesha. Dakika kidogo kajua tena kanawaka. Sasa sisi ambao tulizaliwa Afrika, mimi nasemaga sana nafasi ya pori. Uko naanika mamihindi yako hivi, wala kama ni mihogo, mvua inakudanganya, unaona mawingu pupu pupu pupu, unasema mvua itanyesha, unaanza kukunja kunja, yote ulikuwa nayo ndani unaweka ndani. Muda kidogo jua tena inawaka. Nimedanganywa jamani. Unarudia tena, unaanza tena upya, unaanza tena kuanika. Eti mtu kama hivi, eti mtu hiyo, eti anapimanishwa, analinganishwa na mvua, analinganishwa na jinsi hali ya hewa inakuwaka. Usiwe mtu mwenye kuweka naziri ambayo hautaitoa. Ukiweka naziri mbele za Mungu, hakikisha naziri hiyo unaitoa, ili usiandikwe kwamba wewe ni muongo. Ukiweka naziri mbele ya mtoto, hakikisha kwamba hiyo naziri utaitoa. Isipokuwa hivyo, uko na deni ya mtoto yenye haishaki. Atakuwa anazunguka, papa ulisema kama mtatunulia keyboard, ulisema kama mtatunulia Xbox. Sasa iko wapi? Mie eweye. Hatuko na mapapa wawili hapa. Ni wewe. Sasa iko wapi? Unajua, nilienda kuangalia iko bei. Aha, ulikubali kwamba utanunua kwamba haukoja, unajua kwamba iko na bei. Kwa nini ulitoa neno hilo? Nenda unikate mayani, sijui mimi nitakupatia kitu fulani. Hapana, kama unajua hauna kitu cha kupana, mwambie wewe kata mayani, inaisha, inatosha.
Hapana.
Utanipatia kitu fulani, nitakupatia kitu fulani gani? Si huko kwako, si kwetu.
Lego.
Kata nyasi na mimi nakataka, unanipatia nini? Hakuna. Sawa, mnaishana vile anakata na hiyo kwamba hakuna kitu ambayo ulimwahidia kwamba utampa. Lakini ukimwambia ukikata, ukinisongea nitakupatia hundra kiruna, anaiandika kama kurona 100 utaitoa. Na atazoea vile kwamba atazoea mtoto vile kwamba kila siku anapokusongea unamlipaka. Na isitoshe siku nyingine utamwambia akusongee wala tu apige chakula kupatie. Atakwambia
Betola.
ebetola franga hapa. Kwa sababu yani amezoea vile. Usimzoeleshe mtoto hivyo. Wala hata mke, acha kusema uongo kwa sababu tu juu useme itoke. Hapana. Hakikisha kitu ambacho ulikisema ulikihakikisha umekifanya. Na usizoeleshe watoto hivyo, hapana, si kitu kizuri. Kama utawapa pesa, mupe pesa, lakini usimwambie kwamba fanya hiki nitakupa. Fanya hiki nitakupa pesa. Fanya hiki nitakupa pesa. Watoto watakomaa vile wanajua tu kwamba kila kitu wanapofanya kazi wanalipwa. Hiyo ni kitu zaidi ya kuepuka kwetu kama watu ambao tunataka kuishi katika haki na kweli. Na ni hivyo nataka kukujibu, nataka kukuambia, kukusaidia, kukuambia kwamba jaribu kuonyesha upendo wako mbele ya yule mtu ambaye unayekaa naye kwa kutoa zawadi. Hii wiki inakuja, wala siku ya Mungu tuko hapa, tutamshukuru Role kwa kazi ambayo aliweza kuifanya katika kanisa hii muda wa miaka 14. Karibuni miaka 15. Role wakati alifika hapa Swele kulikuwa wakati mmoja. Wakati nilifika hapa ngali miezi miwili naye Role akaja hapa. Alinikuta hapa ni tungali tuna miezi kama ni mingapi.
Yaani tangu hiyo wakati mpaka leo yuko natumika kwa hii kanisa. Na ndio maana utaona kule chini wanapanga kila kitu vizuri ili kuja tu kumshukuru kwa jinsi ameweza kutumika kwa hii kanisa. Si kwamba eti anakosa pesa, si kwamba anakosa kitu, hapana. Ni kutaka kumshukuru kwa yale ambayo alitenda tu. Na ile naye inaonyesha kwamba mbele za watu kwamba alikuwa anapendwa. Ile inaonyesha mbele za watu kumbe na mimi nilikuwa mtu wa maana katika hii kanisa. Na ile inaonyesha kwamba kweli kumbe hawa watu ambao nilikuwa nawachukua, nilikuwa natumika nao, ni watu ambao wanajua kushukuru. Yaani wananishukuru kwa sababu nilifanya kazi nzuri. Lakini si kwamba eti pesa tutampa wala maua tutampa, basi ndio itakuwaga maua tu ndio anatia anawekega mai kila siku, itakauka siku mbili na kauka. Lakini anabakia tu na ile kitu ndani ya roho kwamba hawa watu wananipenda. Nasi ni hivyo. Kumpa mtu kitu si mpaka uwe tajiri. Kumpa mke wako kitu si mpaka eti mpaka umtolee kitu ya gharama kubwa ambayo huwezi kuiweza. Hapana. Ile ni kuonyesha tu kwamba mke wangu namshukuru kwa sababu ni wa maana katika nyumba yangu. Anafanya kitu fulani ndani ya nyumba yangu. Nashukuru kuwa naye. Mume wangu namshukuru kwa sababu kweli ananipenda. Wamama wakati mwingine wanapendaga wao ndio wao wanapewa. Hapana, sisi watoto na sisi wa baba tuko watoto wakati mwingine. Na sisi wa baba tuko watoto mbele wakati mwingine. Tuko watoto, tunahitaji na sisi tupewe kadogo. Kawe kadogo tukapokee. Lakini wamama wanajua tu kwamba nasubiri tu kitu kutoka kwa baba. Hapana, wababa nao wanahitaji kitu kidogo ili nao wafurahi, waseme kwamba mke wangu ananipenda. Sasa unafikiri kwamba hata mimi niko nyumbani mke wangu akizunguruka pale Mwika na sijui msoko gani pale ananiletea kaptula, nitaikatala? Nitaikatala? Hapana. Na mimi nitafurahi kusema kwamba kumbe na mimi ananikumbuka. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi tuombe Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote, unaishi mahali pa kuinuka mbinguni. Sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda kwa siku ya leo, maneno yako ambayo tumeweza kuyasoma. Tuna imani ya kwamba utaendelea kutubariki. Utatubariki ili na sisi tubariki wengine. Acha maneno yako yafanye kazi ndani ya maisha yetu. Tujifunze kutoa na si kwa kulazimishwa, kama jinsi wana wa Israeli walifanya. Walitoa bila kulazimishwa, bali walijitolea peke yao na kusema kwamba kanisa hili nitalijenga. Mungu uliweza kuonyesha upendo kwao pia, kwa sababu ulifurahi walipokuletea zawadi. Basi nasi pia tunafurahi kusikia kwamba unatupenda na utaendelea kutubariki zaidi. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Bariki baba ambaye yuko mahali hapa, bariki mama ambaye yuko mahali hapa na watoto ambao wako mahali hapa. Wajue kujifungua, wajue kuwabariki wengine ili nao wapate kubarikiwa. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Amen. Kuna maswali?
Mzee, niko na swali. Mimi nakumbuka. Niko na swali. Swali yangu ni hii ambayo ulisema wana wa Israeli walitoa zawadi na moyo
Ndio. Mmoja.
tayari, moyo wa kutaka. Sasa balikuwa wanazitoa mbele ya Musa juu Musa njo alikuwa kiongozi wao kwa ile muda.
Ndio.
Sasa kwa mfano weye njo kiongozi hapa, kisha unakuya kwangu unaniambia se weye zamani ulikuwa unatoa 5.
Ndio. Ndiyo.
Zile 5,000 wakati mie nilifika hapa nilisikia historia yako, me depuis mimi nafika hapa ile franga siko naiona, uko unaitoa, uko unaitia wapi? Na mimi ndio pastere wako sahihi.
Ndiyo.
Je, sasa ile franga kama mimi naanza mimi naitosha, mimi naimpatia, je, itakuwa tena ni sadaka? Itakuwa tena ni zawadi ya moyo wa kutaka ama ni kulazimishwa? Je, na ya pili itakuwa sasa ni nimemupatia Mungu ama nimetupa fasi fulani juu nimelazimishwa na sikukuwa nataka? Nataka unisaidie.
Ndiyo. Unajua kuna tabia nyingine ambayo sisi watumishi wa Mungu tunaenda tunaiga na haiko tena tabia ya Kikristo. Sababu neno la Mungu linatuambia kwamba eti mkono wangu wa kuume unapotoa, eti mkono wa kushoto usijue. Basi na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo tunaenda tunaviiga ni kwa sababu sijui niseme ni kama ni kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya hali ngumu, ndiyo maana tunaanza kutumia njia kwa waumini kuwaomba, ni kama vile kuwalazimisha. Inakuwa ni kuwalazimisha. Kama vile unajua hapana, unaenda unamuuliza mtu kazi unatumika unapata mshahara wa ngapi?
Joy,
Anakuambia anatumika anapata mshahara wa 20,000, siwezi kuficha pasteri wangu. Aha. Kupita najua kama humo mko 2,000 ya Mungu.
Ya cha kumi.
Ndiyo? Sawa. Ndiyo, ninajua kwamba mna 2,000 ni ya Mungu. Lakini neno la Mungu haliniambii kwamba nilimupe, nimpatie pasteri ndio nitakuwa nimemtolea Mungu. Hapana. Ninaweza kumpa hata yatima ambaye ninamkuta njiani ana shida, nikampa ile 2,000 kamsaidia, nimemtolea Mungu. Ninaweza kumpa mtu mwingine ambaye anajua kwamba huyu kabisa ana shida, mgonjwa analazwa hospitalini, anakosa cha kumtoa ndani ya hospitali, natoa ile kusema kwamba huyo mtu mumtoe ndani ya hospitali, nimemtolea Mungu. Na hiyo nimeitoa kwa hiari bila kusukuma. Isiwe kama vile hapana nakuwa tu naanza kufanya control, wewe mwezi kuona kwamba ulitoa. Sasa ulijuaje kwamba sikutoa wakati watu wanapita na sijui mkoba fasi ya kutilia ndani pesa? Sasa ukajuaje kama mimi sikutoa?
wewe ndio unatoaga mingi. Ndio maana sikuona sana nilikuwa.
Unaona? Hiyo ni kosa. Huwezi, na mimi nimesema tangu nimesemaga siwezi kumupa pasteri ambaye ananipigia simu kuniambia kwamba toa cha kumi. Hiyo sitoa. Sababu hiyo sio cha kumi yake, hapana. Ninamtolea Mungu. Mimi na Mungu wangu. Nikitoa kanisani namtolea Mungu. Hiyo ni vizuri kuitoa kwenye kanisa ambaye uko nayo, unaingilia kwa sababu inasaidia kazi ya Mungu, inasaidia watumishi ambao wanatumika pale wapate nao waendelee na kazi ya Mungu. Lakini si kwa kukulazimisha, hapana. Hapana. Ni kwa hiari.
Pardon mzee.
Nanielewa?
Ya, ngoja niongeze ingine juu ni mtu mwenye anataka maelekezo sahihi juu ameniita na ule mtu ule pastor anamwambia sena maombi yenyewe nilikuwa naombea kwako sitaongeza iomba tena na ndakulaani ile maombi siongezake fanya kazi. Sasa ule mtu manake amenipigia, alishachanganikiwa naye, alishashangara. Sasa njoo aliniambia tutaongea leo magharibi.
Amwambie huyo pastor, amwambie kwamba na kusamehe sana kwa sababu umepotoka. Haujui unalolisema. Haujui unalolisema. Wana wa Israeli nao walikuwa wakina Musa walikuwa hivyo. Familia yake walikuwa hivyo, wote ambao walikuwa wazee wa kanisa walikuwa hivyo. Nao walikuwa na macho ya pesa. Mungu akamwambia mimi njoo nimekuita mimi Mungu.
Hiyo kazi ya pesa nimewaachia wakina nani? Walawi. Hiyo ni kazi ya Walawi, ndo kazi yao hiyo. Lakini sasa wewe utaniuliza mimi, si mimi ndio nilikupa kazi. Utaniuliza mimi. Sikukuambia kwamba uende kumdai mtu. Na ni hivyo sasa ndio watumishi wa Mungu leo wako wanarudilia nyuma sana. Yaani wanakuwa kuwadai watu. Na ndio maana kwetu nyumbani nilipofika Kongo nilikuta kwamba wana sisteme nyingine wameleta, wanaanza kutoa mabarua hivi. Kila mtu wanampa barua. Na pale mbali sasa toa cha kumia unaandika jina yako. Kwa hiyo kwa mwezi watajua mtu fulani ametoa cha kumi, mtu fulani ametoa cha kumi, mtu fulani ametoa cha kumi. Kisha miezi miwili wakishaona kwamba hamna kitu, ndo watakutumia mtu. Anakuja kukuuliza, mbona hii siku biko ai mama? Hatujaona kitu, hauchangamuki. Hauchangamuki, unajua, lakini kama baraka yako itafungwa.
Jina la Yesu Kristo. Kwani ndo
Unajua haui kama baraka yako itafungwa kwa sababu hauchangamuki, haumtolee Mungu. Sasa papa, uliua kama simtolee Mungu. Si tunapitana pale tunajua.
Kanisa yetu iko na kate kute kabisa ya chakula. Kama utoi kukadafe iko tangia tubatiziwe.
Unasikia?
kama utoi wanajua.
Wanajuaka utoi ya mambo ya
Sasa hiyo ndio kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana. Ninapomtolea Mungu nitowe kwa hiari. Wana wa Israeli walimtolea Mungu kwa hiari bila kusukumwa. Kama simtolei Mungu, si kwamba sitafika mbinguni. Hiyo ndio shida moja watu wanafanyaga. Wanasema kwamba kama ukumtolea Mungu ni kama vile mtu umeingia sokoni ukaiba ng'ombe, sijui ni kama sijui umeingia ukaiba soko. Hapana. Kama simtolee Mungu, eti na mimi njia yangu ya baraka inafungwa, najifungia mwenyewe. Na ndio maana tunasema kwamba mbinguni eti kuna manyumba yanajengwa, Mungu aje anatujengea hekalu mahali ambako tutakwenda. Sasa kama hukumtolea Mungu, ukikutana mkachumba kako hamuna mabiti ya kuikalia, hiyo ni maisha yako sasa, umeyachagua mwenyewe. Sijui kama unataka ukuwe na nyumba yenye iko nzuri na haukutoa pesa za kununua viti, eti viti vitaingia mnyumba. Sijui kama unasema kwamba hautanunua kitanda, eti asubuhi unataka kitanda kiingie nyumbani mwako. Hapana. Na kumtolea Mungu ni hivyo. Kila kitu unachokitoa hapa, Mungu anasema kwamba ulichomfanyia yule jirani yako umenifanyia mimi. Kadiri jinsi ulitoa na ndivyo utabarikiwa. Ulitoa kidogo utabarikiwa kidogo. Ulitoa zaidi utabarikiwa zaidi. Na ni hiyo ndio tunapaswa kujua zaidi. Mtu kama huyo usimupe kitu. Na mtu akikuomba kwamba nitumie sasa hata akamia nikuombee, mwambie hiyo mia siitumi. Hiyo haiko maombi tena, hapana. Kama alikuletea ujumbe, Mungu alimuonyesha ujumbe na alimupa kazi kusema kwamba huyu mtu muombee. Hiyo ni kazi yake. Atajuana na Mungu. Mungu ndiye alipitia kwa kumwambia mama uko na shida, ni lazima umfanyie maombi, umuombee. Na afikishe ule ujumbe kwa mama, mwambie Mungu alisema kwamba una shida, lakini kwa hiyo ametuomba tukuombee. Na wewe mwenyewe fanya mafungo hivi kama jinsi Mungu alimwambia. Na kama Mungu alimwambia kwamba Mawa asifunge, basi na Mawa uko huru, shida kuna jikimbio na kula jinsi unapenda. Yeye ndio amepewa kazi. Na akimaliza sasa kazi, Mungu atamlipa kwa kazi ambayo amefanya. Sasa wewe mwenyewe dhamiri zako zikugonge kusema kwamba mtumishi wa Mungu alifanya mafungo kuniombea na hivi napona. Mwenyewe sasa dhamiri zako kusema kwamba Mungu, acha nimshukuru Mungu.
Mtumishi wa Mungu, hii basi unaweza kununua hata sukari nikusaidie. Kweli najua ulifanya kazi, ulipoteza nguvu nyingi kwa kuniombea. Kisha na yeye ashukuru Mungu kwa ile zawadi ulimtumia. Hiyo sasa inakuwa ni shukurani yako kwake.
Basi nashukuru.
Sawa, tunaelewana?
Niliwaza mimi nilikuwa
Ningali na swali pale papa.
Ndiyo.
Juu walikuwa wanatufundisha wanasema 1 ya 10 ni 1 ya 10.
Ndiyo.
Kama utasaidia mtu, usiseme sasa kwa ile 1 ya 10 njoo nitoa, unasaidia mtu.
Na
Sasa pale kwenye nimesikia kwenye unasema sema kama unaona mtu yuko mshida, unaweza tumikamata ile 1 ya 10 unatosha mtu mshida.
ndiyo.
Lakini mbona walitufundishaka ile ni umefanya kosa.
1 ya 10 inapangwa pale kama ni 1 ya 10 ni ya Mungu. Unanielewa? Ni ya Mungu. Kuna kitu fulani tunakifanya, sasa wewe unapita na kamata ile 1 ya 10, ndio unapita nasema hapana, wale marafiki zangu wote, mama zangu wananilomba, wananidai kila mara, nitakuwa nakamata ile 1 ya 10 niwapatie. Au unawapatia ya kazi gani? Nao ni wanani? Aya, jifikiri unawapatia ni kazi gani? Nao ni wanani? Hapana.
Nawapatia moto.
Hehe. Sio cha kazi yao, sio pesa zao hizo. Lakini kama hauna namna nyingine, mtu anaumwa, unajua kwamba huyu mtu anaumwa, siwezi kumsaidia, lakini nimepata hii cha 10, unaitoa, unamtunzisha, naenda kwa mganga. Hujafanya kosa yoyote. Haujafanya kosa yoyote. Yaani hapo hauna namna nyingine, hauna uwezo. Nasema hii cha 10 naenda kumsaidia huyu mtu aende kwa mganga asife. Umemsaidia. Hujaiba mtu. Na unafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Ndiyo, kuna mwingine? Na kazawadi uniletee. Tumeongea juu ya zawadi leo. Ehe, basi na mimi nasubiri hapa, niko nasema mama atakuja ataleta kazawadi. Mama atakuja ataleta kazawadi. Basi tunamaliza. Msimamizi aendelee, acha nimrudishie msimamizi. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.